Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa Daktari Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, PPAA imeweza kutekeleza majukumu mbalimbali ikiwepo kushughulikia jumla ya mashauri 162 yatokanayo na michakato ya ununuzi mbalimbali ya ununuzi wa umma. Kati ya mashauri 162 ambayo nimeyataja, 32 yalijitokeza wazi yakiwa yana thamani takribani ya bilioni 583. Hizi zilikuwa zimeelekezwa kwa wazabuni ambao walikuwa hawana uwezo wa kifedha na wale waliokosa sifa. Kwa sababu hiyo tunajivunia sisi kama PPAA na kusema kwamba hatua hii iliweza kuepusha serikali kuingia katika mikataba ambayo ingepelekea kuwa na utekelezaji wa miradi usioridhisha, hivyo kusababisha upotevu wa fedha za umma na kuchelewesha maendeleo stahiki kwa wananchi.
Endapo kutakuwa na taasisi nunuzi ambayo itatumia wataalamu wa ununuzi na ugavi ambao hawajasajiliwa na PSPTB, basi taasisi hiyo ichukuliwe hatua. Hili jambo tunalizungumza mara kwa mara, hili ni takwa la kisheria, na sheria ukivunja ni hatua zinachukuliwa. Sasa Bwana Mbanyi, sisi hatuelewi kwa nini tunazidi kuleana katika jambo ambalo liko wazi kama hili. Wizara ya Fedha inakuagiza chukua hatua, chukua hatua, na sisi tuko nyuma yako, tutakuunga mkono. Niwaelekeze PSPTB tena, mhakikishe kuwa maamuzi yanayotolewa na PPAA baada ya kushughulikia malalamiko muyatumie kuchukua hatua stahiki kwa wataalamu wenu ambao wameshiriki katika kuimislead serikali.
Collusion bado ni tatizo, pamoja na mifumo yote tunayoiandaa bado kuna collusion, watu kukaa vikao vya kunia uharibifu katika michakato ya ununuzi. Hilo swala lazima likome, kwa sababu linaharibu na kupoteza fedha nyingi za serikali. Essence ya public procurement inatakiwa iwe competitive. Ikiwa competitive, tutapata value for money. Tunataka tupate thamani halisi ya fedha. Sasa sheria mimi niliyokabidhiwa haiwataji wazabuni. Sina mamlaka ya kumshughulikia afisa masuuli. Sina mamlaka ya kumshughulikia mjumbe wa bodi ya zabuni. Mbuzi wangu wa kafara ni afisa ununuzi wa sehemu husika. Tunaelewana? Afisa ununuzi na ugavi wa sehemu husika. Kwa hiyo ili muwasaidie maafisa ununuzi wasiingie kwenye migogoro na bodi yao, tafadhalini sana tufanye kazi tukitanguliza maslahi ya nchi mbele, tukiwa na maadili, tuwe na nia iliyo njema.
Hii kuwasilisha malalamiko kwa mfumo wa kielektroniki ni mwanzo tu. Tunategemea siku za mbele ni kwamba tutaweza kufanya hata kusikiliza malalamiko online, yaani mtu anakuwa kwake ana. Na kitu muhimu ambacho kinatakiwa ni mtu kuwa na internet nzuri, na pia arrangement inaweza ikafanyika hata kama mtu hana internet kwake, aende kwenye kituo ambacho inapatikana. Kwa hiyo mtu kama yuko Mwanza, kesi inasikilizwa Dodoma, au yuko Bukoba, anaweza tu kufanyia kesi kule kule kwake nyumbani kwake.
Miradi yote isiyozidi bilioni 50 ifanywe na Watanzania tu. Ingawa hapo najua kuna shida kidogo. Watanzania ni wapi? Makampuni ya Kitanzania ni yapi? Tumeona miradi hiyo inavamiwa na wageni. Tukipeleleza vizuri tunaambiwa bwana, hiyo kampuni ni ya Kitanzania. Ya Kitanzania hii kweli? Nafikiri mgeni rasmi umenielewa. Nisitaje taifa. Document tunazotumia sasa hivi kwenye tenda zimeandikwa kwamba riba hakuna. Usidai riba kwa kucheleweshewa malipo. Sidhani kama huo ni ungwana, kwa sababu sisi hizo pesa tunazikopa benki.
Hiyo riba sio pesa yetu.